Unaniuliza kuwa ilikuwaje mimi nikawa nimeingiliana sana na watu wa CUF kiasi nimekuja kwenye uchaguzi huku. Ni historia ndefu kidogo na sijui nianzie wapi, na labda kama nitaandika kitabu siku moja ndio nitaeleza wapi tulianzia. Ni kuwa Profesa Malima alifariki ghafla na alikuwa ametoka CCM na alikuwa anataka kugombea urais kupitia chama cha upinzani. Na kwa kweli Malima ni stori ndefu, na yeye ni kuwa alichukiwa sana katika serikali na ndani ya bunge. Basi kwa kufanya kisa kirefu kifupi, sisi tukasema sisi tukitaka kuwa Malima asimame kama rais, na sisi tutafanya kampeni. Na tulikuwa na mambo sisi yalikuwa yanatuumiza, tulikuwa na hapana, hawa si watu wema kwetu, tutapambana nao. Kwa alipokufa ikawa ni pigo kubwa kwetu sisi, ndipo tukamwendea Ibrahim Lipumba, profesa. Ama Profesa Lipumba, bwana, vipi kuingia kwenye siasa wewe? Na hicho nacho ni kisa kirefu na ilichukua muda kuweza kumshawishi mpaka kukubali. Na kuna picha wewe unaijua, Lipumba yuko nyumbani kwangu Masaki, milango sifungue. Basi tukaanza kampeni na tulifanya mikutano nchi nzima, lakini mkutano ambao mimi nilishiriki kampeni, mimi nilianza Moshi, lakini kuja nyuma. Nimefika Moshi, Lipumba kishazungumza mkutano wake na ameondoka usiku ule, anakuja Tanga. Kwa mimi asubuhi nikatoka Moshi kuja Tanga. Nimefika Muheza, naambiwa kishapita hapa, yuko Tanga mjini. Siku ya pili tukafanya mkutano wa Tangamano. Huo ndio mimi naukumbuka. Mkutano wa Tangamano ulikuwa mkubwa, haujapata kutokea. Na Lipumba alizungumza siku ile. Ukitazama picha zake unamuona Lipumba alikuwa ndio kijana sana. Sio tulikuwa vijana wakati ule, mwaka 95. Mkutano ule Tangamano ulijaza uwanja mwisho. Lipumba anasimama na wauliza watu wa Tanga, nyinyi Tanga, nyinyi mlikuwa mkiongoza kwa viwanda hapa. Anataja kiwanda kimoja baada ya kingine, viko wapi mpaka viwanda hivi? Nyinyi mkiongoza wa kucheza mpira, yuko wapi hapa Hemed Seif? Yuko wapi hapa John Limo? Anawata, kwa nini leo mmekuwa namna hivi? Baki alikuwa amewagusa watu hapa. Tumemaliza ule mkutano kiasi nakimbilia magharibi. Ukitizama ile gari yetu ilikuwa inapata escort ya polisi kimulimuli kile. Tumetoka pale tumealikwa Ngamiani, nyumbani kwa Mama Umi binti Anzuani. Huyu mama ndio alikuwa mdhamini, mmoja wa dhamini wa chama cha CUF. Katufanyia adhifa pale nyumbani kwake. Ziko picha nimepiga. Kwa kweli siku ile mkutano ule CCM walipata hofu kuwa hapa sisi hatuna chetu, hapa sisi hatuna chetu. Ikabidi lazima wamlete Mwalimu Nyerere na yeye azungumze Tangamano.
Ajaribu angalau kuinusuru CCM Tanga, lakini sidhani kama alifanikiwa, kwa sababu haikupita miaka mingi CUF ilichukua uongozi wa Tanga, shinda uchaguzi Tanga, pata na mbunge, na mengine ni historia, wote tunajua yaliyotokea, lakini hii ndio hali ilikuwa hamasa, na sisi tulikuwa siku zile vijana. Ukiziona picha za Lipumba wakati ambazo nimempiga kijana, hata mimi ukiniona nilikuwa kijana vile vile. Bana,